Hazwa mke wangu. Mimi niliamini ameisha baada ya jana kujishusha kwako na kukuomba radhi na msamaha, na ukasema umenisamehe. Sasa mbona unaondoka?
Jambo hilo tulikuwa tunaongea kila siku, kila siku lazima tuliongee. Na pia yanaisha. Lakini wewe sio mwelewaji. Kwa hiyo na mimi leo nimeamua kutokuwa mwelewa juu yako. Acha tu niondoke nikapumzike nyumbani kwetu. Ukishajirekebisha utakuja nyumbani kwetu na kukiri mbele ya wazazi kama umejirekebisha kuhusu hizo pombe zako. Ila kwa sasa hivi nimechoka. Kila siku tupigizane kwa jambo hilo hilo tu la pombe la pombe la pombe. Mpaka lini? Mpaka lini? Hivi ni mtoto mdogo wa kushindwa kuelewa kweli? Siwezi, nimeshindwa. Acha tu niondoke. Kwa hilo utanisamehe basi.
Nilikuahidi mke wangu pombe nitaacha. Kama ulivyoweza siku zote kuamini kuwa nitaacha na ukanivumilia, basi endelea kuishi na imani hiyo na kuamini kweli kwamba nitaacha.
Ni kweli hiyo imani nilikuwa nayo, lakini ishapotea tayari. Kwa sababu yule ninayemwekea imani hana imani ya kutaka kuacha ile pombe. Hana ile nia kabisa. Zaidi zaidi tu kupeana moyo. Kwa hiyo acha tu na mimi niondoke, kusema kweli nimeshachoka tayari. Ukisha hizo pombe zako ukishaziacha, utanifuata kweli nyumbani kwetu. Sawa.
Sikiliza basi mke wangu. Bado na mtoto, bado anahitaji malezi yetu. Kama baba na mama inabidi tumlee. Hizi ni kasoro tu ambazo kila binadamu anakuwa na kasoro zake. Naomba nivumilie, mimi nitaacha pombe kweli vile mke.
Kwani hao watoto wengine wanaoishi huko mtaani wote wana baba na mama? Si wanalelewa tu na anakuwa. Sembuse huyo wa kwetu atakuwa hapo, atachagua tu anaishi na baba au na mama, ili mradi maisha yasonge.